Ukapigwa vizuri sana na bado utajifunza, ila kama ulikuwa sio mwizi ndio hivi Mungu atakuokoa. Sawa baba? Mimi na mchana sio wenyewe tushapigwa eti. Tushapigwa lakini tumejifunza.
Nilikuwa nafanya kazi hapa, alikuwa amevaa viatu. Akaniambiaje? Mimi hapa sasa hivi sina nini? Sina hela. Lakini viatu vyangu hivi hapa.
Niliiba mota, sufuria mbili, tatu na drum. Ndio.
Hivyo vitu ulikuwa unaenda kuuza wapi?
Kule darajani.
Kwa nani?
Kwa Rasta Machuma.
Kweli kabisa, huyu ni kijana wangu wa tano. Kwa kweli niligundua kwamba alikuwa na tabia hiyo.
Kama masufuria na pipa tumeona amevitwanga, amejaza kwenye mfuko, amepeleka dampo, na aliyepeleka dampo ni fulani, amemsafirisha.
Kuna mama amechukulia masufuria ndani ya nyumba mpaka anakosa hata kitu cha kupikia chai. Lazima tuongee ukweli. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa huyu kijana au mfano kwa wengine ambao wako hapa wenye mikono.
Kakuta chumbani kwangu kumevunjwa pia mlango, nimeibiwa hela karibia milioni 2 na mapazia na mashuka.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Engo Sengiu maarufu kwa Mama Laiza, kata ya Sinoni jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa kuhusiana na kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Eric Daniel Laizer mwenye umri wa miaka 17. Kijana huyo anatuhumiwa kuiba vitu mbalimbali mtaani. Majira ya asubuhi alikamatwa maeneo ya Mtoni akiwa anatuhumiwa kuiba mota pamoja na masufuria ya kupikia, vile vile na madramu ya maji. Alivyoiba vitu hivyo alienda kuviuza maeneo ya kwa Rasta huko Dampo. Hivyo wananchi baadhi walimpiga na kumsababisha majeraha ya hapa na pale, lakini baadhi ya wananchi wengine wakasema kuliko ampige ni heri wamtoe eneo hili ili akaonyeshe huyo Rasta ni nani ambaye anamuuzia vitu vya wizi. Lakini wananchi wakaanza safari kutoka hapa katika eneo hili la Mama Laiza kuelekea maeneo ya Dampo ambako kule ni mtaa wa Murieti kata Sokoni 1. Tulipofika huko, Rasta huenda alipata taarifa akawa amefunga eneo hilo, na polisi walipigiwa simu wakaja kumchukua kijana huyo Eric. Lakini kwa mujibu wa baba yake mzazi ambaye pia ni mchungaji, anasema kwamba kijana wake amekuwa na tabia hiyo na amekuwa akimuonya na mara nyingi amekuwa hasikii. Lakini pamoja na wananchi wamesema kwamba matukio ya kuibiwa mtaani hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, hasa majira ya mchana, kwa sababu watu wengi wanakuwa bize kwenda kutafuta riziki ya siku. Hivyo wanapokuwa nyumbani vibaka huruka katika kuta na kuiba TV na vitu mbalimbali, lakini vile vile wanaiba viatu. Tumezungumza na wananchi na wameeleza zaidi kuhusiana na tukio hili. Lakini pamoja na hayo tumezungumza na Eric mwenyewe ambaye anatuhumiwa na wizi, akisema kwamba ni kweli ameiba na ameomba asamehewe na hatorudia tena.
Eric Daniel Laizer nimeshikwa kwa sababu ya wizi wa pipa, mota na masufuria. Ndo mwenye navo simjui jina. Nilikuwa nakimbia ndo nikashikwa. Ndo nimefuata pale nyumbani ndo nikakimbia. Yaani alinielekeza tu mahali tu kuna pipa.
Ilikuwa shilingi ngapi uliiba?
Sikuiba hela, nilichukua vitu ndo nikaviuza ndo nikapata hela.
Ngoja kidogo. Hizi nguo ulizovaa ni mpya?
Hapana.
Hii t-shirt si mpya hii?
T-shirt ndo mpya.
Ngapi ambayo ulichukua?
Nilivyouza vile vitu nilikuwa na hela yangu nyingine ndani. Niliuza vilitoa 35,000. Nikawa naye nyumbani 80,000 ndo nikaongezea nikanunua.
Ambayo hiyo 80 ulipata wapi?
Mimi ni fundi umeme.
Fundi umeme. Sasa fundi umeme mbona unaiba?
Nilivyokuwa sijapata kazi ndo nikawa nimeiba.
Kwa hiyo uliiba nini na nini na nini?
Niliiba mota, sufuria mbili, tatu na drum. Ndio.
Hivyo vitu ulikuwa unaenda kuuza wapi?
Kule darajani.
Kwa nani?
Kwa Rasta Machuma.
Kwa hiyo nyie mkiiba vitu mnaenda kuuza kwa Rasta Machuma. Kwa hiyo ungeenda kuuza kama thamani ya shilingi ngapi?
35,000.
Yaani ile mota ilikuwa shilingi ngapi umuuzie Rasta?
Jumla ndio hiyo 35 vitu vyote. Ndio.
Na hilo drum ulikuwa unaenda kuuza kwa nani?
Hapo hapo kwa Rasta Machuma. Hapa tulipo ni kwa Abeli, mtu ambaye nimemuuzia vitu ambavyo vinashtakiwa nimeiba. Nilimuuzia mota, pipa na masufuria.
Sijajua sasa maanake sintaiba tena, naombeni mnisamehe.
Jina naitwa Simon Saitoti, naishi mkoa wa Arusha. Ilikuwepo ni siku ya Alhamisi usiku. Bwana Mheshimiwa Godi mwenye hivi vitu ambavyo ndo analalamika kuwa ameibiwa, mke wake alinifuata saa 3 kamili usiku, akaniambia hivi kuna vitu kwake vimeibiwa ambayo ni viatu, sufuria na mashine ya maji, ila kwenye swala la pipa sijajua maneno amejiongeza mwenyewe, ila mimi vitu niliambiwa kweli amelalamika, hata na yeye hata akija anajua ni hivyo. Nikamwambiaje mama, we nenda nitamwangalizia, yani nitafanya. Akanikuta hapo juu kwa ima, akaniambiaje bwana, kuna vitu vyangu vimeibiwa. Nikamwambia nini? Akanielezea mama mke wake alivyofanyaje, alivyoniambia. Nikamwambia usiwe na shaka, maana kwenye hii wiki mtu ambaye alikokuwa naye amekuja mtaani kanunua vitu vya bei ghali, yani kung'aa, ni huyu. Alafu kingine kuna siku sasa sijui ni vya hapo hapo, huyu alimchukua chali fulani, wakachukua machuma wakaenda kupakia kwenye guta, wakaenda darajani, ambao ni mimi nilikuwa nimekaa tu pembeni, ndio yule chali akanifuata akaniambiaje, yule chali ameniamsha saa 12, kaniambia ni mpelekee mzigo wake darajani. Akampelekea darajani. Kwa hiyo mimi sijajua ni kitu kilichoendelea. Kwa hiyo yani hapa hivi kwenye kuja, yani kuja kunitaja mimi, yani kama nkunitaja mimi ndo niliongea, yani kumwambia huyu mwenye vitu ukweli, yani alipokuja kuniuliza mimi sikusita ni kumjibu, maana nilikuwa kwa mtu nayemuhisi huyu, maana haiwezekani hiyo siku alisemaje, asubuhi kesho nitakuwa na hela. Nikapiga hesabu, hamna kazi ambayo alikuwa hata na ramani akafanye.
Namlia rada karibu wiki nzima kwa sababu amenibia Alhamisi usiku. Nimeamka Ijumaa asubuhi natafuta viatu sivioni, vimechukuliwa. Sasa nilipoona viatu havipo, wasema ah. Nikatafuta nikagundua kwamba viatu vimeibiwa. Baada ya kugundua viatu vimeibiwa, nikaenda kule kwenye mifugo kule kwa kuku kule. Sasa nikakuta tuna jiko la nje, masufuria yote hayapo. Kucheki huku kuna machuma fulani kwa mkusanya sehemu hayapo. Kuna chuma za aluminium mpya refu zote hazipo. Sasa ndo kaja kagundua kwamba kumbe mwizi amepita hapa. Sasa nilipogundua mwizi amepita hapa, nikakaa siku ya kwanza ya pili kuna mapipa, huwa tunafugia vifaranga. Kuja kucheki mapipa hayapo. Sasa inabidi sasa nikafanya uchunguzi, sababu huyu bwana huyu hapa ameshanibia mara mbili, nikamkamata. Kila nikimkamata anamtaja huyu. Mara ya kwanza nikamkamata na kidhibiti na kila kitu, akamtaja huyu. Huyu tukazungumza kinyumbani yakaisha. Mara ya pili akaja akaiba nguo. Nikamwambia nguo zile zimeibiwa ni wewe, ah sio mimi. Asema ni huyu, huyu Eriki. Kwa hiyo ngoja nifanye mpango nikutafutie suruali kwa huyu jamaa atakuwa ameiba ambayo ndio huyu. Baada ya siku mbili tatu namkuta yeye amevaa hizo nguo. Kaambia mbona usema sio umeiba nguo, mbona ni huyu? Akasema ah, nilienda kwa huyu akanipa nivae. Sasa unavaaje nguo za wizi? Nikaenda kwa wazazi wake tukayamaliza tena kimya kimya na zile nguo nikamwachia. Sasa tumekaa juzi hiyo tena imeibiwa, akasema mimi naanza na huyu. Huyu atanipa ushirikiano sababu yeye ameshaiba mara mbili na amenipa ushirikiano. Sasa naanza na yeye. Sasa leo nimeamka, jana usiku nikampata, juzi usiku nikatembea naye, lakini hajui kama namlia rada. Nikawa sasa natembea naye, lakini sijamgusia hicho kitu. Juzi jana nikamwambia vipi, kuna vitu vimeibiwa pale. Akasema itakuwa ni yule yule ambao ndio huyu sasa. Ni yule yule sababu alikuwa na hela nyingi. Naona alikuwa na hela nyingi na ameenda kununua nguo mjini. Vitu kama masufuria na pipa tumeona amevitwanga, amejaza kwenye mfuko, amepeleka dampo, na aliyepeleka dampo ni fulani amemsafirisha. Ndio tukamtafuta sasa huyu. Kwa kumpata huyu tumeenda nyumbani kwake, mamake waga anawatetea. Mamao ni mamake anajua kabisa watoto ni waizi, lakini mama yake anakuambia mtoto wangu sio mwizi. Tumeenda asubuhi hapo tumemkurupusha huku, akakimbilia nyumbani.
Alipoenda nyumbani tukamfuata pale, akachoropoka. Wananchi ndio wakamzunguka, ameenda kukamatiwa Murieti, ana spidi ya hatari. Mama yake asema mtoto wangu alikuwa amelala ndani, amelala ndani wakati mimi namlia hata tangu asubuhi huko nje. Kwa hiyo mama yake ni mwongo, mama yake ndo analia ujinga na wazazi wake. Babake ndio analia ujinga. Baba akasema ni kweli mtoto wangu ana viashiria vya wizi. Kwa hiyo ndo sasa hivi yuko hapa, wananchi wameenda mkamatia Murieti ndo wamemleta hapa.
Ninaitwa Mchungaji Daniel Leian Laisa. Ni kweli kabisa huyu ni kijana wangu wa tano. Kwa kweli niligundua kwamba alikuwa na tabia hiyo. Ninachukua hatua ya kuzungumza naye, ananielewa kiasi, lakini baadaye najikuta anarudia. Kwa hiyo niseme tu kwamba sijajua, maana sio malezi anakosa, sio kazi anakosa. Sijajua. Kwa hiyo sasa niseme katika kumuonya siwezi kujua nimemuonya mara ngapi, lakini kwa kuwa ni mwanangu ninamwelekeza. Maana hata mimi mwenyewe asubuhi nimewaamsha, maanake wana chumba chao, lakini baadaye kilichokutana naye ndio hichi. Kwa hiyo mimi niseme tu siwezi kukataa, huyu ni mwanangu. Hilo siwezi, maanake pia katika kuzungumza wanasema pia hata na mimi namtetea, lakini sio kweli. Mara nyingi huwa jambo likija unasikiliza jambo, na jambo ukisikiliza hauwezi, kama hujapata majibu hauwezi kusema moja kwa moja ndio. Unapokea kwamba hebu ngoja niseme naye. Maanake unakuta kwa mfano kama hili ni jambo ambalo limetokea wiki iliyopita Alhamisi, na sasa leo ndio taarifa inapatikana wa kumfuatilia. Kwa hiyo niseme lau kama kipindi wakiwa wanafuatilia wanatoa upelelezi, lau basi ningeulizwa kwamba hilo jambo nalielewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi hatumtetei kama kumpalilia, hapana, ila inapoletwa kwamba mtoto anahusika na hilo jambo, maana yake huwa neno tunaloweka ngoja tuseme naye. Kesi ndiyo, lakini kesi maana yake kesi ambayo inauliza kwamba je, ana watu wanaoshirikiana nao, lakini kwa kuwa siko naye huyu sasa ana umri, sio kama wale wadogo zake ambaye anakuwa nayo kila saa. Kuna saa ambayo unakaa naye na kuna saa ambayo anatoka. We kijana, umeona sasa matokeo uliokutana naye? Unaahidi Mungu akikutetea utafanyaje? Utaacha, utaendelea nayo?
Mimi ni Balozi Fabian Joseph Laizer, shina namba 4. Vijana ni wa kwetu, lakini vijana ni wasumbufu ndani ya mtaa. Wamekuwa wasumbufu mno, watu wanahangaika usiku na mchana, wanadai wanawasumbua usiku. Kwa hiyo hatuwezi kuwaweka mifukoni ya kwamba sio wasumbufu. Watu wengi wanakuja kwangu kwa ajili ya kulalamika vitu vyao vimechukuliwa, na lazima tuseme ile ukweli. Kama kuna mwingine hapa asikie na ili aweze kuelewa ya kwamba nini kinachoendelea ndani ya mtaa huu, na hili jambo tunataka kulikomesha, na endapo hata tutapata hizo vyombo bado tutawahitaji ambao ni grupu lao lote, tuwaunganishe wote, kwa sababu hili jambo watu wameshachoka. Kuna mama amechukulia masufuria ndani ya nyumba mpaka anakosa hata kitu cha kupikia chai. Lazima tuongee ukweli. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa huyu kijana, au mfano kwa wengine ambao wako hapa wenye mikono kwa kutandikwa, ili waweze waacha wizi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, bali nawaambia wananchi tushirikiane tu tuweze kuwabaini hao ambao wanaofanya hili jambo, ili hili jambo likome ndani ya mtaa huu.
Naitwa Levina Ndege. Mimi mwenyewe jana usiku mida ya saa 8 kuna mtu aligonga sana mlango geti langu, akagonga sana sana. Ilikuwa kwenye saa 8 kama kasoro dakika 10 hivi. Nikaamka nikawa nachungulia dirishani. Nimechungulia dirishani kwa muda mrefu. Baadaye akaacha kugonga. Mimi nikajua kwamba ameondoka. Basi mimi nikarudi kitandani. Nimerudi kitandani nasikia tena kama geti linaguswa. Kuamka Nakuta mtu ameshaingia, ameruka ukuta, ameingia ndani ya geti. Nikamuuliza, unatafuta nini? Sasa yuko kwenye geti anasogea karibu mlangoni kabisa. Amesogea mlangoni, namuuliza unataka nini? Ananiambia mimi sio mwizi. Nikamwambia kama wewe sio mwizi, unatafuta nini ndani kwangu? Basi ikabidi nipige kelele. Nimepiga kelele za mwizi sana jana usiku. Mpaka sasa hivi natetemeka, naogopa. Nikapiga kelele sana. Akakimbia kwa sababu pale ndani kwangu kuna matofali. Kwa hiyo akapanda kwenye yale matofali, afa akaruka ukuta akatoka nje. Wakati naangalia saa hiyo ni saa 8 kama na nusu hivi. Akakimbia. Kwa hiyo ikabidi nimpigie jirani yangu simu, nimwambie kwamba hapa nimevamiwa. Ndio bahati nzuri jirani yangu akaja. Alivyokuja kwa na majirani wengine tena wamekuja. Kwa hiyo mimi huyo mtu nimemuona. Na hisi nikimuona sasa hivi nitamtambua. Siwezi kujua sura yake vizuri, lakini nikimuona hivi nitamtambua kwa sababu niliona alivyokuwa amevaa, kwa sababu na niliongea naye. Sio kwamba nilikuwa nimelala, nimeongea naye na akaniambia yeye sio mwizi. Lakini ilikuwa mida ya saa 8:30 ndo akaruka ukuta akakimbia.
Naitwa Teopista Marandu. Niliibiwa wiki 2 zilizopita. Nilikuwa nyumbani, kulikuwa hamna mtu. Nimetoka tu asubuhi. Baadaye watoto wanatoka shule wanakuja wananiambia mama, nyumba imevunjwa, TV imeibiwa. Nikakuta chumbani kwangu kumevunjwa pia mlango. Nimeibiwa hela karibia milioni 2 na mapazia na mashuka. Kwa hiyo ndo nilivyokuta nyumbani kwangu yani kumevurugwa, nguo zote zimemwagwa, kila kitu. Yani amenifukua haswa mpaka akakuta hizo hela. Kwa hiyo kwa kweli nimeumia sana kuibiwa. Natamani nijue kwamba hivyo vitu vyangu vimeuzwa wapi, kwa sababu kwa kweli wanatuumiza. Maana yake ni kwamba kama ukitoka nyumbani kwako usipoacha mtu, basi unakuwa huna amani kwenye biashara zako. Kwa hiyo kwa kweli mimi hapa nina uchungu sana wa kuibiwa hela nyingi hivyo, ni hela za biashara, ni hela zingine za watu. Kwa hiyo hapa niko kwenye madeni, nitakuwa nilipe hela za watu.
Majina naitwa Masawe, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa wa Engo. Kimsingi ni uvivu wa vijana. Vijana wanataka maisha marahisi, si kitu kingine, kwa sababu kazi za kufanya ziko nyingi, ajira ndogo ndogo zipo. Tulikuwa tuna mradi juzi hapa wa barabara ya lami ya Engosengiu, lakini hakuna kijana hata mmoja anayetoka mtaa wa Engosengiu aliyekubali kufanya ile kazi. Kwa hiyo issue hapa ni uvivu na kutaka maisha marahisi ndio yanapelekea vijana wetu kuharibika. Kawaida hakuna mzazi ambaye hawezi kumtetea mtoto wake. Yaani hata kama mtoto ni mbaya atamtetea kwa sababu ya ule uchungu wa kwamba ni mtoto wake, lakini ndani ya moyo anaumia kwa nini mtoto wake ameharibika. Mimi nitoe tu mawazo yangu kwa vijana walioko hapa wote. Vijana wafanye kazi. Yaani kikubwa vijana wafanye kazi, pia wanatuumiza sisi wazazi. Maana ufikiri mzazi wa huyu kijana yuko kwenye hali gani kwa sasa hivi? Anaumia sana moyoni. Maana anapewa taarifa ni mtoto wa mchungaji kwanza, mtoto wa mtumishi wa Mungu. Amekengeuka na amegeuka kuwa mwizi. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwa vijana wote wafanye kazi, hata huku dampo kuna kazi za ndogo ndogo. Waje wakafanye kazi waweze kupata riziki ya halali. Kinyume na hivyo, ina maana hapa kama sio wananchi kuwahi, angechomwa moto. Leo wazazi wale wangepoteza mtoto kwa vitu ambavyo havina maana yoyote. Naamini anayenunua mali ya wizi ndio mwizi namba moja. Maana hawa waizi wakiiba wakakosa pa kuuza, hawawezi iba. Kwa hiyo pia niombe tu hawa wanayenunua mali za wizi wajilinde sana vitu vya wizi, maana vinaweza vikawapelekea hasara kubwa sana au kupata madhara makubwa sana. Kwa sababu mtu ameibiwa pampu yake ya kuvuta maji, ameibiwa hivyo vyuma anavyosema huyo muibiwaji, anakuja anavikuta hapa vimeuzwa kwa mtu wa scraper. Kimsingi inaumiza. Kwa hiyo mimi niombe tu hao wanayenunua mali za wizi waache kulea uwizi, maana wao wanaponunua mali za wizi ndio wanapelekea waizi kuwa wengi. Na stili mimi naamini kwamba mwizi namba moja ni yule anayenunua mali ya wizi, maana pasipo kuwepo na wanunuzi wa mali za wizi, uwizi utatokomea, sio kwa Engo tu, kwa mitaa yote ndani ya jimbo letu la Arusha mjini.
Naitwa Jacqueline David Munisi, Engosengiu. Ya watoto tu kama hivyo wanavyoiba mchana. Wakikuta watu wameenda kazini wanaingia wanabeba. Ni sawa ataenda kuonyesha, lakini sasa tutapishana na gari la polisi, gari la polisi linakuja. Sasa akienda kuonyesha na gari likija inakuwa hatujafanya kitu. Mimi nilikuwa naomba gari ije akaonyeshe hivyo vitu viliko. Ameumizwa kama unavyoona, anatoka damu, ameumizwa.
Ameumia. Ache tu wizi, na ninawashauri kila siku jamani, nakaa nao sana. Waache wasiibe. Afu wanaiba vitu vya kijinga, gesi. Yaani tu ni kuwaambia wasiibe jamani, waache kama kazi zipo.